Mheshimiwa Mbunge, mimi nimesikitishwa sana na matamko na maneno yanayoendelea kutolewa na viongozi wa vyama vya upinzani juu ya katibu wetu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo Paulo Christian Makonda. Sote tumefahamu amefanya ziara katika mazingira yetu haya na amepita wilaya ya Sengerema. Moja ya mambo mazito na ambayo alikuwa ni kero na changamoto ambazo kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tunafahamu, tuliwaomba je wananchi ridhaa kwa maana ya kuja kushughulika na mambo yenu, akiwepo na mheshimiwa mbunge alimuomba na akayatatua. Mabodaboda, madereva bodaboda wanaofanya biashara yao ya usafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki walikuwa na changamoto ya kukamatwa kamatwa wakiwa na abiria labda wawili kutokana na mazingira, helmet, vichangamoto vingine ambavyo sio vya msingi, alizuia na wakaendelea kufanya kazi zao vizuri. Hiyo ilikuwa ni changamoto na ikawa imetatuliwa. Jambo jingine, tulikuwa na stendi ya Mwembe Yanga kwa wale ndugu zetu wanaoenda Buchosa, na hapa mfano akazungumzia, na sio hilo tu, kuna mambo mengine ambayo mheshimiwa mbunge aliyaomba na akaweza kuyatatua. Sasa hili nalizungumzia kwa sura ya nchi nzima na namna ambavyo ameendelea kutatua kero na changamoto za wananchi moja moja. Lakini jana kiongozi mkuu wa chama cha upinzani ndani ya nchi hii anasimama na viongozi wengine wasaidizi wake wanaendelea kubeza namna ambavyo anaendelea kuwasaidia wananchi katika kero na changamoto. Sasa nafikiria ina maana mpaka umri wote ule tunamzidi mpaka sisi vijana wenye umri huu wa kutambua kwamba uendeshaji wa serikali au utawala wa nchi unatakiwa uhusishe mamlaka mbalimbali, kwa maana kwa lugha rahisi, kwa Kiingereza wanasema check and balance. Yaani likiamliwa na katekista katika ngazi ya kigango, wanataka paroko wasio na mamlaka nalo kuja kulitatua. Sasa kama mnafurahishwa na watu wa namna hiyo ambao wanakuta dhulma kwenye maeneo, wanakuta changamoto wanazitatua, na pale pale wananchi wanafurahia, ambao wengi wao ni wanyonge kwenye ulimwengu wa kibepari, hawafahamu kama kuna dhuluma za wazi wazi. Chama cha Mapinduzi tumeendelea kufanya hivyo, lakini kesho watakuja hapo wanawaambia kwamba jipangeni wa barabarani muandamane. Mimi naomba vijana wenzangu tukatae kabisa, tusishiriki uhuni wa namna hiyo kwenye hii nchi. Sisi ndio tutakaoathirika leo na kesho na kesho kutwa na vizazi vyetu.
Samia Suluhu Hassan, mama yetu Mheshimiwa Rais, katika maeneo yote katika mkoa wa Mwanza hakuna sehemu aliyokwenda mara mbili katika wilaya na mkoa wa Mwanza kama Busisi. Mpigeni makofi, mama kaja mara mbili hapa. Kwa nini Mheshimiwa Rais anakuja Busisi? Mheshimiwa Rais ana mradi mkubwa wa mtangulizi wake Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais aliachiwa mradi mkubwa wa daraja wa bilioni 730. Mradi huu sasa unakimbilia asilimia 89, asilimia 90. Tumebakiza sehemu ndogo sana daraja hili liunge, watu waanze kupita kuanzia moja kwa moja Kigongo hadi Busisi. Wala hatukutegemea katika maisha yetu iko siku moja daraja hili litapitika kuja hapa, watu wapite wanatembea kutoka Busisi, kutoka Kigongo kuja Busisi. Sasa ndugu zangu wa Busisi, hayawi hayawi sasa yanakuwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kaja Busisi mara mbili kujiridhisha mradi unavyoendelea, na nyinyi ni mashuhuda, mlimuona amesimama, mlimwona amesimama hapo mara mbili, anakuja hapa na anageuza kurudi. Ndugu zangu, hakuna chochote kilichokuwa kimepangwa kitasimama. Tunacho kituo chetu cha afya mwaka huu kimeingia kwenye bajeti kubwa kwa ajili ya kujengewa miundombinu. Nimeshakuja na madaktari bingwa kuja kuangalia vifaa vinavyotakiwa na majengo yanayotakiwa kuwekwa hapa. Tutawekewa vifaa vya operation, vifaa vya theater, vya kila kitu, vifaa vya dental kwa ajili ya ung'oaji wa meno, lakini tutaletewa x-ray pamoja na ultrasound kwa ajili ya hiki kituo chetu cha afya. Mungu akijalia, mwaka huu kitaanza kujengwa kituo cha afya kwa ubora na ukubwa zaidi.
Hii mwezi wa pili wameondoka hapa wataalamu. Mwezi wa kwanza nilikuja na mganga mkuu na timu ya mkoa kwa ajili ya hiki kituo. Hao wanaosema kwamba kituo cha afya hakitakamilika sio kweli. Kituo cha afya kinakuja kukamilika. Kuna swala la maji kwa wenzetu wa Mkomba na Nyamasale. Mradi huu umeingia kwenye bajeti, tunakuja kupeleka maji Nyamasale na Mkomba. Wala msiwe na wasiwasi, na nina imani kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa maji yatakuwa yanatoka katika haya maeneo. Kitu kingine kinachokuja kusababisha kukwama kwa maendeleo ya mji wa Busisi ni kitu cha nne ambacho kinaleta shida kubwa, kinaleta shida kubwa sana, ni barabara zetu za mitaa. Tunazo barabara za mitaa ambazo wananchi wanatoka maeneo mengi katika huu mji wa Busisi, barabara zetu hazipitiki. Mwaka huu mvua zimenyesha kupita kiasi. Wananchi, barabara zitakazoanza kutengenezwa, naomba niwe mkweli, ni barabara ndefu tu zote hizi, tushirikiane kuzirekebisha. Lakini sasa hivi zinatengenezwa barabara ya Tabaruka Buyagu kupitia Mami, Bitoto, Busurangili na Karangarara, barabara ya Nyitundu kuelekea Kaumuro, Nyamatongo hadi Karumo. Barabara itakayotengenezwa nyingine ni ya Isole kwenda Isole, kutoka Buyagu Isole moja kwa moja, barabara hizi zile mpaka Tunyenye, Kishinda Tunyenye mpaka Sima. Barabara nyingine inayotengenezwa ni ya Sengerema, inakwenda Sengerema, Sengerema inakwenda Kashindaga, Butonga Kashindaga, inakata kwenda Nyamabano, Nyanzenda, Migukulama, inakwenda kutokezea Karebezo. Hii barabara ndio inakuja kutengenezwa. Barabara nyingine itakayotengenezwa ni ya Sengerema kwenda Chifufu kilomita 43. Barabara zingine zote zinazotengenezwa tena ni barabara ya kutokea Nyamizeze Ibondo, inakuja Tabaruka, inakwenda moja kwa moja mpaka Kishinda kupitia Nyibanga. Barabara nyingine inayoingia kutengenezwa ni ya Ngoma kwenda Rubungo, Nyasigu, Mabiru ndio itakayotengenezwa. Barabara nyingine inayokuja kutengenezwa ni barabara ya kutokea Nyanchenche kwenda Rwenge Kagunga. Barabara nyingine inayokuja kutengenezwa ni ya kutokea hapa Bugakara. Bugakara inakwenda moja kwa moja mpaka Shimaka. Hizi barabara ndizo zitakazotengenezwa kwa mradi wa fedha mwaka huu.